Mpendwa, sijui kama unajua kwamba kuomba, kwenda mbele za Bwana kuomba na kuamini hicho ulichokiomba ni mambo mawili tofauti. Kwa sababu wakati mwingi tunapoenda kuomba hatuamini kile tulichoomba kwamba Mungu atakitenda, ya kwamba Mungu amesikia haya maombi. Kitabu cha Marko 11, nafikiri ni mstari wa 23, inasema kwamba Biblia ya kwamba unapoenda kuomba uamini ya kwamba ulichokiomba ushakipokea, hata kana kwamba hakiko wakati huo, hata kana kwamba haukioni, lakini ukaamini ndani ya moyo wako ya kwamba already ushakipokea. Kwa hivyo ni vyema tukaweze kuelewa tunapoenda mbele za Bwana kumwambia shida zetu, kumwambia akatende, kumwambia yale mambo ambayo tungependa akatufanyie katika maisha yetu, ni vizuri tukaamini ndani ya mioyo yetu. Ni vizuri tukaamini ndani ya mioyo yetu ya kwamba Bwana ametenda, ingawa sijakiona, lakini Bwana ametenda. Yakobo anasema kwamba moja mstari ukisoma pale kuanzia 6 nafikiri mstari wa 7, asidhanie mtu huyu atapokea kitu kutoka kwa Bwana. Mtu yupi huyu? Ambaye anaenda mbele za Bwana katika moyo wake ukiwa na shaka. Mtu yule ambaye anaenda kuomba na haamini ya kwamba aliyemwomba ni mwaminifu na masikio yake yanasikia na yuko tayari kutenda kama alivyoomba. Yakobo anatukumbusha ya kwamba mtu huyo asidhanie atapata kitu kutoka kwa Bwana. Mtu wa Mungu, usiwe mtu huyo ambaye akienda mbele za Mungu unaomba sana na unalia, lakini ukiamka pale moyo wako unakuwa na mashaka. Je, nilichokiomba kitatimia? Je, Mungu amesikia maombi yangu? Je, Mungu atanitoa katika hali hii? Hiyo si kazi yako. Kazi yako ni kuomba, nayo mambo mengine umwachie Bwana na atatenda kwa jina la Yesu. Si Bwana akubariki na uwe mtu wa imani na kuomba bila mashaka. Amen.